Special fulani hivi. Mungu amekutengenezea special. Pigia Yesu makofi mengi na vigelegele, haleluya. Huwa najaribu kujizumu mimi mwenyewe Chisongela, huwa najaribu kujizumu na vimiaka vyangu 40 hivi nilivyo navyo, huwa najaribu kujizumu kwamba hivi ningekuwa sina Yesu ningekuwa nimepigika kwa namba ngapi? Kwa sababu kuna watu ambao nimesoma nao shule, wakija hapa, hebu fikiria, gongo imechukua upande wa kushoto mpaka miguuni, konyagi zimepitia huku, umalaya umepita na mgongo. Hawa watu wakitokea, yani unajua ile mtu akitembea tu hivi, yani ananukia bahati mbaya. Ukitajua miaka yake na muonekano wake ni vitu viwili tofauti. Shetani anapiga mpaka anakung'uta hivi, kama vile mnavyochaguaga mitumba, anakung'uta aone kama kumebaki supu yoyote ili aanze na hiyo.
Amen.
Ashukuriwe Yesu aliyetuokoa. Haleluya! Ashukuriwe Yesu aliyetuita kwake bure. Ashukuriwe Yesu aliyekuokoa na wewe. Pigie makofi huyu Yesu. Na mimi nataka nikwambie, haujachelewa bado. Huu ndio wakati unaofaa kwako, na neema hii imekuja kwa ajili yako. Yanajaribu kuwaza kwamba nini kingetokea, kwa sababu usije ukafikiria na mimi nimekaa kishamba shamba, kama kutafuta maisha machimbo, nimekaa kwenye dhahabu kule, nimekaa maisha nimeanza kuyatafuta kitambo, na mimi nilikuwa sio mtu ambaye anapendelea kukaa nyumbani, nilikaa kila mahali nikiwa huru. Unaweza ukafikiria, unaweza ukaimagine. Na siku hizi hakunaga mtu mbaya, hata mimi sio mbaya kivile. Yaani unaweza ukawaza mambo ambavyo yangekuwa, lakini huyu Yesu Bwana, huyu Yesu, huyu Yesu, shikamo. Haleluya. Nasema haleluya. Na ndio maana mimi nakuonea wivu wale wanaoona umepotea. Waambie ni swala la muda tu, mningoje. Ni swala la muda tu, mnisubiri. Tutatafutana kwa tochi, tutatafutana, mtakuja kuomba msaada kwangu. Yaani wale wanaokuambia umepotea shoga, shoga umepotea, shoga hutaolewa, shoga sasa maisha ndio basi. Yaani kuna majira watakutafuta kwa tochi, watakuwa wanaomba appointment kuonana na wewe, maana hauonani na kila mtu, maana hauongei na kila mtu. Kwa nini? Neema ya Bwana ni kubwa juu yako. Sema haleluya.
Haleluya.
Unajua, sikia niwaambie, kwa namna ambavyo mambo ya mwili yanapiga kelele, kwa namna ambavyo dunia inapiga kelele, inataka kukuonyesha ukimpata Yesu umeharibikiwa. Hata mimi niliambiwaga tena na wazazi wangu wanaonipenda sana na ndugu, wananiambia sasa wewe, wewe babu zake wa hawa jamaa ananiambia sasa wewe umeokoka ndio basi. Wewe kwa sababu umeokoka hutaki tena kushiriki uganga, hutaki tena kushiriki mambo ya mila. Ukiumwa wanatishiaga vitu vikubwa, ukiumwa sisi hatushughuliki na wewe. Ukijiangalia miaka yako unahitaji msaada wao. Wanatishiaga pakubwa. Na mimi nilikuwa na maneno ya ujasiri sana. Nilimwambiaga mjomba wangu wakati ananitishia kwamba wewe sasa ukiumwa hatutakupeleka hospitali. Nikamwambia namshukuru Bwana sitaumwa. Kwa hiyo wale wanaotaka kuwapeleka hospitali watauma sana, lakini mimi sitaumwa. Hivi nikikwambia mpaka hii 40 nilionayo sijawahi kutoa mkono wangu wekewe hata drip ya maji. Sijawahi hata kulazwa hata masaa tu ile ya masaa lala kidogo hapo. Sijawahi. Maana yake ni nini? Walinipiga mkwala kwamba nikiumwa hawatanitibia. Mungu akafunga akasema haumwi mtu hapa.
Yes.
Haleluya. Na wao wengine waliumwa. Nilikuwa na kakangu ndo aliambiwa tutakuwa tunamtibia. Aliumwa mpaka siku moja nimeenda naye hospitali Berega, anauma anataka kufa, anarudi, anataka kufa. Mpaka manesi ananiambia wewe si ni mtumishi, omba. Yaani mimi nishasahau na kuomba. Ndio naomba. Nashukuriwe Mungu tulipoombaga hayo maombi ndio sahihi anatembelea. Nataka nikwambie kwa wokovu wako kuna ndugu atatembelea hiyo neema ya kwako. Watoto watatembelea hiyo neema ya kwako. Kwa hiyo wewe jiandae kuwabeba wasikutishe. Haleluya.